Tuko mbele pamoja. Asante sana kuchagua kusikiliza Radio Maisha kokote kule uliko, uko pale nyumbani ama unasafiri kutoka point A hadi point B, ama kuna wale hata sasa hivi ndio wanaingia kazini, sasa ndio umeanza shughuli, uko kazini pale, ama unafanya 1 2 3 hapa na pale, wajua mambo ya jioni jioni tena shughuli hapa na pale. Asante sana kusikiliza Radio Maisha na tuwafurahi kwamba umetenga muda kusikiliza kipindi cha Kenya Leo. Kimeng'oa nanga sasa na tutakuwa tunakwenda hadi mwendo wa saa 3 pale, masuala mbalimbali, lakini ilivyo desturi ni masuala ya leo, ndio maana yake hiyo Kenya Leo. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Iwapo unasikiliza na ungependa kuchangia kipindi hiki baadaye, tutatoa fursa kwako. Kabla nitambulishe wageni ambao ninao hapa studioni, nambari zetu ni 0719012700, 0719012700. Msikilizaji, masuala mengi tu yameendelea kufanyika nchini, lakini labda kuu zaidi ni maandamano ambayo serikali inaita ugaidi. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akizungumza jioni ya leo amesema kwamba kilichofanyika jana hakikuwa maandamano, kilikuwa ugaidi. Na amesema kwamba kuna watu ambao wamejificha katika maandamano, lakini kinachoendelea ni ugaidi. Na kando na hilo, tumesikia katika bunge la kitaifa leo mjadala mkali tu katika hoja ambayo iliwasilishwa na kiongozi wa upande walio wachache Junet Mohamed. Yeah, you heard that right. Junet Mohamed. Na katika kuzungumza kwao wamesema kwamba matukio ya jana yanafadhiliwa kutoka Wamunyoro. Ni madai ya wabunge wale ambao wanaegemea upande ule wa broad based government. Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunajadili hapa studioni. Ninaye seneta maalum anaitwa Gloria Orwoba. Amekuwa katika vyombo vya habari siku za karibuni kuhusiana basi na jaribio la kuweza kumuondoa ofisini. Atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusiana na hilo, lakini mwanzo nimkaribishe studioni Gloria Orwoba. Habari ya jioni bwana.
Niko salama. Asante sana, nimefika leo katika show hii.
Karibu sana. Haukai kutetereka bwana, huku nje umepelekwa mbio, unatishwa,
Yeah. Tumezoea. Unajua hapo awali nikianza siasa nilikuwa na uoga. Siku hizi sidhani kama kuna kitu inaniogopesha.
Hautishwi siku hizi.
Unajua lazima pia uwe na mtu ambaye ako na msimamo. Ukiwa na msimamo lazima watu wengi watakufuata.
Lakini kuna yes. Lakini kuna wakati ulisukumwa ukutani mpaka ukaomba radhi. Japo shingo upande, lakini
Hata si shingo upande. Kitu ambayo ilifanyika ni hiyo maneno ya kusema apology walifanya ikawa kuwa usipoongea hizi vitu ambazo tumekuandikia uongee, hatutakukubalisha uingie hapa kuendelea kutetea Wakenya na haki yao.
yes.
Sasa ikawa nikakalishwa chini nikaambiwa, wewe weka disclaimer. Yaani kabla haujasema hiyo apology ambayo wanakuambia useme pole yenye wamekuandikia na ukarabati fulani fulani katika, na kuna watu pale bunge na kuambia pale bunge si ya wanabunge, usidanganywe. Wanabunge pale hawana powers. Hawana wanabunge pale ni kama watoto wa darasa la 8. Na pale kuna ma headmaster na ma prefect na tunaweza sema cartel ya bunge.
Ala. Lakini huku nje baadhi ya watu wanadhani kwamba Senate is better. It's more reasonable.
No. Bunge ni bunge.
Kuna wisdom kidogo kuliko
Well, bunge ni bunge. What I can tell you, bunge ni bunge. Kwa hivyo ilifika mahali nikaambiwa, unajua niko na ile mswada wangu wa sanitary pads, niko na mswada wa whistleblower, niko na mswada.
yes.
Sasa watu wakaniambia kama wanataka hiyo ndio wafanye ukae nje. Usiende kusukuma mswada wako, usiende kutetea Wakenya. Wewe nenda pale na useme, hata kama utasoma hiyo apology. Kabla hujasoma hiyo apology uweke disclaimer. Na ndio kwa maana ulisikia nikisema kabla sijasoma hii apology, nataka watu wajue kuwa haya maneno yameandikwa hapa si maneno yangu. Mimi sijaandika haya maneno. Na haya maneno mimi sikubaliani na hayo, na hii apology si yangu. Yani ikakuwa ninaisoma tu kwa sababu wamesema nisipoisoma sitaweza kuingia kuendelea na kazi yangu, which I think is very unfair. Na hapo ndipo tumefika na hii nchi mahali watu wanashikiwa bunduki wakiambiwa kama hautafanya hivi na hivi itakuwa. Sasa unajua Mkenya anaona ndio niendelee na hiyo hustle yangu, ndio niendelee na ile kazi yangu, ndio niendelee, wacha tu basi ninyenyekee kwa sababu wao ndio wako katika ofisi. Lakini tunasema siku inakuja ambayo watu wataweza kuamka vile ambavyo tumeona kwa maandamano, waseme hapana, enough is enough.
Aha.
Yeah.
Tutakuwa tunazungumzia masuala hayo zaidi. Vile vile studioni naye Felix Mambo. Felix Mambo ni kiongozi wa chama cha Wiper, japo ni kiongozi wa vijana katika chama hicho. Yuko nasi hapa studioni. Rafiki yangu Mambo bana, mambo vipi?
Nashukuru sana. Kwanza niseme asante kwa mwaliko wako. Mara yangu ya kwanza, lakini pia najuta kwamba nimekuja siku moja baada ya holiday ambayo inahusu vijana. Na vile vile niseme najuta sana kuwa kijana ndani ya nchi yetu ya Kenya.
Unajuta kuwa kijana?
Najuta kuwa kijana ndani ya Kenya kwa sababu yale mambo yote yanaendelea. Ukiangalia 90% yale mambo ambayo ni mabaya yote yamelenga vijana. Ukiangalia yale mauaji yanaendelea, ukiangalia hali ya kimaisha, ukiangalia mambo ambayo yanaendelea generally ni mambo ya vijana. Na niseme vile vile tukiwa hapa, najuta kwamba sauti ya vijana ndani ya nchi yetu ya Kenya haipati kusikizwa. Na hiyo yote ndio imetuleta ile situation tuko leo.
Okay. Lakini najua tujaanza mazungumzo yenyewe, lakini nikuulize, hivi jana mlikuwa mnataka kufanya nini ambacho mlizuiwa? Kwa sababu leo nimemsikia akizungumza mbunge Murugara, kama sijakosea, akishangaa hivi mlikuwa mnataka kupanda shada la maua wapi? Kwa sababu shada la maua linafaa kupandwa katika kaburi, and of course we all I mean empathize na wale ambao wameweza kuuliwa na kadhalika. Was there an agenda yesterday? Mlitaka kufanya nini hasa?
Dalmas, asante sana. Niseme I think agenda yetu ilikuwa very loud. Ni agenda ambayo Wakenya wote wanajua. Ni agenda ambayo bunge na viongozi wetu viongozi wetu hawakuweka maanani. Tulikuwa na agenda, na agenda yetu ilikuwa ni kukumbuka ambao walikufa tukitetea haki zetu za vijana na haki za Wakenya. Kwa hivyo agenda yetu jana ilikuwa hiyo siku iwekwe wazi kwamba ni siku tutakuwa nakumbuka ambayo safari tulianza mwaka uliopita. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa agenda yetu, na kama ni masuala ya maua, maua inawekwa, hiyo ni kitu inawekwa mahali sana sana kama ni masuala ya watu walikufa ambao tunataka tukumbuke ni anniversary, inawekwa ambapo walizikwa ama mahali kitendo kilitendeka.
Mahali popote.
Kwa hivyo mambo ya vijana kuja bunge, walikuwa wanataka kukumbuka mahali ambapo vijana walitarajia kwanza watalindwa, lakini hapo ndio walipatana maafa. Kwa hiyo tulikuwa tunakusudia tuweke flowers pale kwa ile fence ya bunge ambapo vijana wengi walishutiwa na ambao tunawaita sharpshooters ama sijui tunawahitaji kwa Kiswahili, ambao walikuwa pale juu ya bunge. Kwa hiyo tulitarajia kwamba jana baada ya kutuma watu wapige risasi pale, wanatuma cameras pale juu waangalie tukiweka maua.
Okay.
Lakini hatukupata nafasi hiyo.
Haya basi, najua ni swala ambalo tutalizungumzia kwa kina zaidi, ila msikilizaji, iwapo na maoni ama mchango, nilivyosema 0719012700 na vilevile mitandao yetu ya kijamii. Wajua Radio Maisha, ubora wetu ni kwamba zaidi ya kusikiliza unatutazama. Nenda pale Facebook Radio Maisha, YouTube Radio Maisha na katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Swala hili la Mheshimiwa Gloria Orwoba, na ni swala ambalo mimi mwenyewe nimekuwa nikilifuatilia kwa muda tangu uliibua madai, baadaye ikaja katika ile kamati ile, baadaye mchakato ukakwenda ulivyokwenda, ukaelekea mahakamani, baadaye ukalazimika kuweza kuomba radhi. Nakumbuka ile bani ilifupishwa wakati fulani, sio? Ilikuwa hiyo sijui siku ngapi, ikapunguzwa na kadhalika. Hivi unajutia madai yako ambayo ulikuwa umeyatoa siku ya kwanza?
Kwa nini? Kwa nini? Ni kama kuuliza wale vijana walitoka jana kuenda kuomboleza na zile familia ambazo walipoteza maisha katika maandamano ya last year, kuwauliza ati mnajuta kujitokeza kuongea kama Mkenya na kusimama na Mkenya. Haji, I cannot regret. How? Na unajua ukweli ya mambo ni kuwa hata yale mashtaka ambayo niliweka pale ya kutuongozwa kwa lazima na kunyanyaswa na kudiscriminatiwa, hakuna investigation hata moja ilifanywa. Hakuna. Na this is the same thing unaona inafanyika katika hii nchi. Eh? Vijana wanajitokeza wakisema tuko na shida. Hizi makazi ambazo mnasema diaspora jobs ati ziko hapa, mnasema wanakuja wanajitokeza wanasema tuko na shida, pesa zetu zimepotea. Badala mnawasikize, mnawatolea bunduki na askari kwa streets. Badala muwaulize nani amekupora pesa yenye umepoteza, unawatolea vita. Utasema aje unajuta kuongea ukweli? Utajuta aje kuongea ukweli? Mimi nilipoingia United Democratic Alliance, niliingia nikiwa tu hivi mimi venye niko. Sikuwa mtu mwingine. Nyinyi mlikuwa mnaniona kwa mtandao, nilikuwa nakuja hapa kwa studio nikiongea, nilikuwa naongea ukweli. Hata wakati William Ruto alikuwa ananyanyaswa na ile serikali ingine, nilikuwa nakuja studio naongea ukweli. Mbona mnanyanyasa mtu ambaye anauliza maswali? Tukiongea maneno ya BBI, Ruto akasema yeye hiyo BBI alikuwa anaona ni kama ni pesa ilikuwa inaporwa. Nilikuwa naongea ukweli nikisema mimi nakubaliana na huyu mtu.
Kwa hivyo sasa nikiongea ukweli, nikisema hii serikali yetu ambayo ilikuwa inafaa itengeneze kazi, hii serikali yetu ambayo ilikuwa inafaa ifanye imeweka haijatimiza ahadi ambazo imepatia watu. Mbona tena sasa nyinyi ambayo mlikuwa mnapenda niongee ukweli, mnataka ninyamaze niongee, na mnajua mimi ni mtu wa kuongea ukweli, na mnajua mimi ni mtu wa kuongea. Ndio kwa maana mlinichukua mkasema huu msichana tunapenda kwa sababu ako na msimamo, anaongea na anajua kile ambacho anatafuta katika hii nchi. Ni mtu ambaye anataka kubadilisha hii nchi. Sasa kwa sababu ninawaambia ukweli ya kuwa serikali yetu ambayo tuliingia, tumepigania, tumeingia, sasa ndio inapora Wakenya katika diaspora job scam, mnakasirika. Nikiongea ukweli hamfai kuwa mnakasirika, mnafaa kuwa mnasema ai, huyu tulimleta kwa hii team ndio atuambie ukweli, hebu tumuulize anamaanisha kivipi. Mfanye investigation muweze kurekebisha, kwa sababu sisi kama binadamu huwezi kusema ati hakuna mtu ana makosa. All the leaders wale ambao wote tunawaona saizi wako katika opposition, kuna mahali wamekosea hapo awali. Huwezi sema everyone is perfect. So ni ukubali useme okay, tuko ndani ya serikali lakini kuna mahali tumekosa, hebu turekebishe. Lakini kuanza kushika watu, kutumia watu polisi, kutoa watu katika kiti kama mimi hiyo wanajaribu kunitoa illegally, haitasaidia Mkenya, kwa sababu mkishamaliza kunitoa, ukweli ni kwamba diaspora jobs is still a scam, na Wakenya bado wanaporwa mali na pesa.
Nimlete Bwana Mambo katika mazungumzo haya. Unadhani kwamba Mheshimiwa Gloria Orwoba anapitia anayopitia kwa sababu yeye ni mwanasiasa ama ni seneta ambaye ni maalum, nominated, na kwamba kuna dhana fulani kwamba wewe wakati wewe ni nominated, kuna njia fulani unafaa kutembea, kuna lugha fulani unafaa kutumia, kuna mahali hufai kufika hata wakati ambapo unasema kwamba unausema ukweli kama anavyosema Seneta Orwoba?
Niseme ndio nishikanishe yale mambo ambayo seneta amesema. I think ile situation seneta amewekwa ni ile situation vijana wamewekwa. Serikali ya leo ambayo ni ya William Samoei Ruto inataka ipatie vijana samahani, niseme serikali ambayo tunayo sasa ya William Ruto inapatia vijana a raw deal, na ikiwapatia raw deal wanataka waimbie praise and worship. Niseme hizi viti za nominated mingi wakati watu wanapewa wengi, niseme wengi tu, lakini nimtoe kando kidogo, niseme watu wengi wamekuwa wakipewa wale ambao hawafai, wale ambao si quality. Vyama vingi vimekuwa vikipeana hizo viti quantity, wajaze ambayo ile nafasi ile inaitwa two third rule. But ukipata viongozi kama senator ambao anaongea, yani flower girls, eh?
Wakati mwingi wanasema ni flower girls na flower boys siku hizi
Lakini ukipata viongozi kama ambao wanaongea yale mambo ama masuala ambayo vijana na Wakenya wanataka kusikia, wanakaa ni kama ambao wameanza kukalia serikali ambayo imewapatia hizo viti. And I think it's very unfortunate kwamba serikali na si yeye peke yake hapo, hiyo ndio mwelekeo inataka kuweka Wakenya kwamba utakuwa unaongea yale masuala ama yale mambo ambayo is only in a favor serikali. Kwa hivyo yale mambo seneta anapitia ipitii kwa sababu yeye ni mwanamke ama kitu kitofauti, ni kwamba anaongea masuala ambayo yana relate na vijana. Wakati alisema mambo ya zile kazi za ng'ambo ambao vijana wanaambiwa fanya hivi fanya hivi, ni kwamba vijana wengi hata ilikuwa imeshakuwa scam already.
za majuu.
Vijana wengi wametapeliwa, lakini akiongea hivyo already is a scam ambayo hata ikifichuliwa saa hii Kenya I think itafungwa kwa muda ambao tufanye renovation. Lakini alianza kuyaongea kabla hajatokea kwa wananchi. Na you'll see it by the time inalipuka, you'll thank the senator. Hata Wakenya wengi watasema afadhali angekaa hapo ama afadhali akae hapo, ndio mambo kama hayo yazidi kufichuliwa.
Okay.
Yes.
Lakini Mheshimiwa Orwoba, na swali lilo hilo nikuulize, wakati ambapo wewe ni seneta ama mbunge ama mwakilishi wadi maalum, kuna jinsi ambavyo chama kwa mfano kinakutarajia ujiendeshe, kuna jinsi ambavyo serikali inakutarajia ujiendeshe. Iwapo hilo ni jambo mwafaka, that's another discussion of another day. Lakini wakati mwingi wakati unasema mimi ni nominated senator, they expect you to behave in a certain way. Unadhani kwamba ungekuwa elected labda ungekuwa na nafasi bora zaidi?
Unajua kitu ya tunafaa kuangalia kwanza, hii maneno ya nominated iliwekwa ndio political parties ziweze kupitisha maneno yao, ama iliwekwa kwa sababu ya affirmative action? Nominated is there because of affirmative action. Yani ndio tupatie wale walemavu na wamama nafasi ambapo wataweza kujikuza, ndio hapo mbele waende kutafuta kura wakuwe elected. That is the purpose of nominated. Nominated haikuwekwa ati sasa kama ni huyo Kalonzo awe ajaze watu wake bunge ndio waweze kumpea kura. Iliwekwa ndio it's an affirmative action seat. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, watu wanasema wewe unafaa unyamaze, ulipewa kiti. Hakuna mtu alinipatia kitu.
Katika siasa hakuna, kama ilikuwa maneno ya kupewa, wengi wangepewa. Kazi nilifanya nyingi sana. I earned my seat. Sijui nitakwambia aje kwa Kiswahili yani. Nilifanya kazi na nikaweza, kama ilikuwa ni competition pale katika kwa chama, nilishinda. Unanielewa? Hakuna mtu alisema, "Ah, Orwoba, you're very beautiful, chukua hii nomination." Hakuna. Kazi ambayo tulifanya, nikikuelezea hapa studio, inafaa nipate show yangu ya kusema tu kazi yenye nilifanya ndio nifike kukuwa nominated, including being the chief agent of Nyanza, mahali ambapo watu wote wengine walikataa, kwa sababu Nyanza ndio ukumbuke ilikuwa stronghold ya opposition. Kura zote ambazo zililindwa Nyanza mzima, hiyo ni Luo Nyanza, Gusii, kote zililindwa na agents ambao wote walikuwa na report chini yangu. Na wacha nikwambie kitu ambayo watu wengi hawajui. Huyu permanent secretary wetu wa interior alikuwa kwa timu yangu. He was in my team. Sisi tulichunga kura ya Nyanza. Yeye akipewa hiyo kiti ya PS ya interior, utasema amepewa kiti ama alifanyia kazi. Kwa hivyo mimi nilipewa, lakini yeye alifanyia yake kazi. Kazi tulifanya ndio tukaweza kushikilia hizi viti ambazo tumepata. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu acha nikwambie vile ambavyo umesema ati ukipewa nomination unafaa uwe unatembea ama unaongea kwa njia fulani.
Si kwamba nimesema hivyo.
Yeah? No, hivyo ndio watu wanasema, hata si wewe, ni watu wengi.
Yeah, exactly. I'm talking about yeah, exactly.
Generally there's an expectation ati kuwa kwa sababu ya nominated kuna vitu ambavyo hautarajiwi ufanye.
Yes.
Lakini wacha nikuulize, hiyo ninakubali. Nakubali ya kuwa ndio nafaa nibebe bendera ya chama, nafaa niongee maneno program za chama, lakini sifai kusahau ya kuwa mimi bado ni Mkenya ambaye anaishi katika hii nchi na katika sheria za hii nchi. Ikifika mahali chama yangu inanisukuma niende kuvunja sheria ya nchi, mimi kama Mkenya ambaye ako na akili na anaelewa ya kuwa sheria ya nchi, the constitution is bigger than the party constitution. The constitution of Kenya it supersedes the constitution of a political party. Yani yale masheria ya chama yako chini ya masheria ya nchi. Na ikifika mahali upate ya kuwa sheria ya chama ndio inakwambia nenda ukaue mtu, utaenda kuua mtu ukijua vizuri sheria ya nchi imesema huwezi kuua mtu. Kwa hivyo vitu ambavyo nimekuwa nikiongea ni vitu ambavyo vinakiuka sheria ya nchi. Wakenya wakiporwa mali, unaelewa? Wakenya wakiporwa mali, inamaanisha nitanyamaza ati kwa sababu sasa niko nominated nisiongee? Wewe umeona vile ambavyo tumeona hii kesi ya Albert Ojwang. Maneno ya orders from above. Si mtu amesema mimi nilipigiwa simu na ndio hii na mimi nilifuata sheria. Lakini mwishowe nani yako ndani? Nani yako remand? Kwa sababu huwezi kufuata sheria ya mtu ambaye inakiuka sheria ya nchi.
Bwana Mambo, kabla nimtambulishe rafiki yangu Vincent Musyoka, leo tuna Gen Z kweli hapa studio, nitakuwa namtambulisha muda mchache kutoka sasa. Bwana Mambo, anachokizungumzia Mheshimiwa Gloria Orwoba kinaonekana kuwa mambo ambayo yanafaa kufanyika in an ideal country, but of course you know our country. Nitakupatia mfano mzuri. Tunapozungumzia vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya, we know what you're talking about. Unapozungumzia Wiper Party, unamzungumzia Kalonzo Musyoka, uwezekano ni mkubwa sana. Unapozungumzia UDA, unamzungumzia Rais William Ruto. Unapozungumzia ODM, unazungumzia Raila Odinga. Lakini anachokitaja ni katika taifa ambalo systems are working, ni katika taifa ambalo vyama vya kisiasa vinaheshimu each other's boundary. We saw what happened after the last general elections. Mara tu baada ya uchaguzi, baadhi ya wanasiasa wakaanza kuvuna, and to be specific, Rais William Ruto akaanza kuvuna wale wa upinzani na some of them crossed over. Unadhani kwamba we really need to work on our systems as a country before we start having these discussions about governance and stuff like that? It needs to start na institutions ambazo tuko nazo.
Dalmas, sijui kama mara kwa mara naambiaga watu kupatia mfano ambao uko nje kidogo na ile mada tunaongelea.
Yes.
Kuna watu mara kwa mara wanasema leo kama wewe unagombea kiti, tuseme mfano wa seneta hapa, tuseme leo anagombea kiti, sawa sawa, na atahitaji kwenda pale ground afanye ile mobilization. Mimi huwa naambia watu zile kura ambazo tuko nazo Kenya sasa hii zinatosha kupitisha mtu. So vile vile tukiongea mambo ya systems, zile systems tuko nazo Kenya, kama leo tunaweza fuata sheria System zile zimewekwa, tufuate sheria vizuri, ni system ambazo zinaweza fanya kazi. Ni kufanya rectification hapa na pale, uangalie zile ambazo zimekuwa zimepitwa na wakati na urekebishe. Lakini niseme vile vile yale masuala seneta anaongelelea ni masuala mazito sana, lakini kwa sababu yeye amekuwa senate anaelewa zaidi. Lakini ukiangalia mambo ya vyama, I think vyama pia zimekuwa zikioperate na impunity ukiangalia, kwa sababu if we really want to uphold, tuseme kama ni mambo ya rule of law, sawa sawa na constitution, kwa nini usikie umekerwa wakati mheshimiwa anasoma katiba anaielewa kama either mwanaharakati ama yeye ni mwanasheria anazielewa na anasema mimi kama kijana, kama ambaye nimeteuliwa kuwa seneta kijana, mimi I choose to go a different route as long as I'm going with the law. Sawa sawa. Mambo ambayo seneta amekuwa akifanya, sidhani kama kuna mahali popote amevunja sheria yote. Ni kwamba yeye amekuwa akifuatilia sheria, kwa sababu ukiangalia yale mambo vijana, yale mambo yanakera vijana ni kuangalia viongozi ambao they are ignorant and arrogant. Mtu anajua sheria inasema hivi lakini unaenda tofauti. Kwa hivyo I think senator alikuwa you are right kufanya mambo ambayo kesho hakuna mtu atakuuliza. Si ni kweli? Ukiangalia masuala, I mean, ukiangalia maneno ambayo imekuwa ikitamkwa ikitoka kwa vinywa vya viongozi ni mambo ambayo pia imekuwa ikikera vijana waende kwa mitaa kuprotest more and more. Ukiangalia yale masuala ama yale mambo ambayo Murkomen ameongea leo kusema vijana ni gaidi, kusema ati leo muone mtaa akifanya ati stock ya wale watu wameharibiwa mali na hujaenda Kenyatta kuangalia wale vijana ambao wameumia kule.
Surely.
Hiyo ni unafiki my friend. Hiyo ni uongozi ya unafiki. The first thing ambayo angefanya ni kuonyesha utu, dignity ya life ambayo imekuwa imetajwa katika katiba yetu ya Kenya. Article, I think article is it 24, the right to life. Umeangalia viongozi, kuna baina kuna viongozi mara mbili. Umeona viongozi ambao wameenda kuangalia stock ya wale tumeibiwa, ambao sisemi ni vibaya, ni vizuri pia kuangalia ile mali imeharibiwa. Na kuna wale viongozi ambao wamesema uhai kwanza, wameenda kuangalia wale vijana ambao wameumia. Kwa hiyo niseme ile uongozi tuko nayo hapo ni unafiki.
Na lakini hata hiyo mali yenye unasema, hiyo mali wameenda kuangalia kama maswala ambayo vijana waliuliza kutoka mwaka uliopita yangeangaliwa kama parliament ingefanya kazi venye ambayo inafaa kufanya.
Ingangaliwa tungefika hapo.
Unajua parliament should have at least put an independent commission, ite Gen Z pale plenary, wengine waongee, wafuate public inquiry.
Yes. Yes. Public inquiry ingekuwa ishafanywa mwaka mzima, yeah.
Kama yale maneno yangekuwa yamefanywa, vijana wangeenda kwa mtaa, wangeenda kwa streets demonstration.
Ingefika hapo.
Kwa hivyo hiyo maneno ya kuangalia mali, it is actually ni kitu ambayo imefanyika kwa sababu serikali ikiwa imeshikana na viongozi wamesema hao hawataki they don't want to look at the issues that are being raised.
Lakini ignorance ndio nasema ignorance yao. Na niseme kabla sijatoka hapo, niseme vile vile umeona ile mada ambayo imeletwa ndani ya bunge leo, ilikuwa motion na nasema ni ilikuwa ni motion ambayo walikuwa na discuss yale mambo yamehappen jana. Katika hiyo mada waliweka uzito sana mambo ya mali na kuanza kuongelea viongozi kupakana matope, na hakuna watu ambao walikuwa wanaongea kuhusu tutasaidiaje zile familia ambazo wamepoteza wapendwa wao ama wapendwa wao wamepigwa risasi na polisi, sawa sawa. Na tukiangalia hii protest a week ago or 2 weeks ago, I think kulikuwa na rehearsal na ililetwa na nini, mmoja wa vijana ambaye alikuwa afaa kulindwa ndani ya polisi akauliwa. Sawa sawa. Tunapoongea sasa hata hiyo mambo haijaisha. Sawa sawa. Jana wameua vijana wengine. What do you expect from tomorrow? Kwa hivyo ile mahali tumefika saa hii ni because of our leaders who are ignorant na they are not listening. Na nimependa viongozi, kuna wale viongozi ambao wamesimama wima vizuri leo wakasema I think kama bunge hata sisi tumepitwa na tumelose a good opportunity kusikiza vijana wetu. Ukiangalia na I think Oroba nilisikia akiongea mambo yake juzi. I think ni mzazi wa, and I think you have a Gen Z or someone less of a Gen Z in the house.
I have a Gen Z, I have a 17-year-old.
Let me tell you something. I have a Gen Z ambao usiulize maswali mengi, kuna Gen Z wawili kwa nyumba na mara kwa mara wananiangalia hivi wananiambia daddy, hii hatutafanya. Na kuna wakati nilikuwa in denial kwamba huyu ananijibu kama nani. Kama mimi nimezoea ile babangu alikuwa ananiambia wewe fanya hivi na nafuata hiyo. Lakini sasa ananiambia daddy, hii sitaenda. Juzi ameniambia siendi hii college naenda hii. Na ilibidi niende hapo nimpeleke. Kwa hiyo viongozi ambao tuko nao leo, nimependa vile wengine wamesema ni vizuri tusikize hawa vijana ni nini wamekuwa wakitaka.
'Cause kama wangewasikiza hiyo mwaka ambao umepita, hatungefika leo mahali tumefika.
Okay.
Yes.
Msikilizaji, studioni vile vile naye Vincent Munyoki, rafiki yangu ambaye he's so regular katika kipindi hiki na amepata nafasi vile vile kwa nasi leo hii. Bwana Munyoki, karibu sana katika studio zetu. Mimi huwa namuuliza siku zote, we ni Gen Z, we ni millennial, we ni karibu sana wewe.
Asante sana. Mi ni Gen Z, kwa majina ni Dr.
Aha.
Vincent Munyoki, nikuwa nimetoka upande wa kaunti ya Kitui katika constituency ya Kitui West.
Ulikuwa mtaani jana ama nyinyi ni wale mnaandamana katika mitandao ya kijamii? Sema #GenZRevolt sijui nini one time. Ulikuwa mtaani ama?
Jana nilikuwa mtaani na nataka nichukulie penye mwenzangu aliachia. Akasema tuliona leo baadhi ya viongozi mara mbili. Kuna viongozi walioenda katika mahospitali na kuna viongozi walioenda katika kuangalia mali iliyoharibiwa. Nataka nikumbushe mwenzangu hapa kwamba kila mtu kwa hii nchi ako nayo haki na ako nazo rights zake. Mwenye alipoteza mali ni right yake, na viongozi wote wa opposition na wenye kwa serikali wote wamekosea. Tunakuja kuongelea anniversary ya Gen Z one year down the line, lakini hakuna kiongozi katika hii nchi ametokelezea kuongea nao maGen Z. Hakuna mtu ametokelezea kuja kuwasikiza. Hakuna mtu amekuja kuhave hiyo dialogue tunaongelelea. No one has come. Everyone has failed. Kila mtu amekosa.
Sasa lakini mwisho wa siku wanasema the buck stops with the government.
The buck stops with the government.
Nadhani kwamba unaposema kwa mfano hawa wanahitaji fidia, you don't expect Kalonzo Musyoka kuitoa fidia hiyo jamani.
But
Rekebisha Dalmas. Dalmas, wacha niingilie hapo kabla hujaingia.
Nadhani kwamba ni serikali
Wacha
ana
ndio ina wajibu wa kuweza kuwajibikia hilo.
niingilie hapo kwanza kidogo Dalmas, Nimwambie mwenzangu sijui wakili na ni mkamba mwenzangu huyu, nasikia hata ukiangalia sura na nini, kila kitu kwa kimo na kila kitu ni
ni ukweli sana.
Yes.
mwenzangu kabisa huyu. Niseme nikurekebishe kidogo maybe, ukisema si viongozi wote ambao wametokea kuongea masuala ya vijana. Umeangalia juzi kuamkia jana sasa tulikuwa mahali kunaitwa Ufungamano House na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na tulikuwa na JB na tulikuwa na Eugene Wamalwa na viongozi baadhi ya viongozi.
Eugene Wamalwa. Yes.
Na mambo ambayo tulikuwa tunaendeleza pale, kulikuwa na ile commission ambayo ilikuwa inateuliwa, ile inaitwa People's Restorative Commission something, Justice Commission. Na katika hiyo hafla tulikuwa na baadhi ya familia ambazo zilipoteza wapendwa wao na wale wengine ambao walikuwa wametekwa nyara na hii serikali ya Ruto, na walikuwa pale ndio tuwapatie, wakapewa platform wengi kujiongea, kusema mambo ambayo walipitia. Na nikwambie ilikuwa ni jambo la huzuni sana kusikiza baba mmoja ambaye alipoteza mtoto wake kutoka Kitengela, ambao alikuwa ameficha na kaambiwa amepata accident huko Thika Road.
Juja.
And I think without going to details, nikwambie kuna viongozi wako na utu pale tu walipewa nafasi na wakaambiwa walete details za zile vitu ambao wamekuwa kipresent kwa other commissions ambapo hawajapewa audience. Kwa hivyo kusema viongozi wengine hawajajitokeza mstari wa maybe ni information hauna, kwamba Ruto hajafanya mambo kadhaa ambayo tuna expect kuwa amefanya, imaanisha wale viongozi wengine hawajafanya. Ukiangalia Mheshimiwa Matiang'i ametoka all the way, alikuwa ng'ambo, na baada ya kufika hata I think jet lag haijaisha, ameenda direct kuongea na vijana na kuongea na familia ambazo zimepitia mambo kama hayo. Kwa hivyo si viongozi wote sawa. Kuna viongozi wako na utu na wengine ambao utu wanaona kwa TV.
Nitarudi tu bado kwa Bwana Munyoki kabla nije kwa seneta, na nataka kumchokoza Orwoba lakini kutumie wewe kama katika uchokozi huu.
Yes.
Umemtaja Matiang'i. Wakosoaji wake wanadhani kwamba alikuwa waziri wa usalama wakati tuliona hujuma kubwa tu ambao vijana walikuwa wakipitia wakati ule. Lakini sasa hivi wimbo umegeuka. Sasa umekuwa mimi ndio mtetezi, mimi ndio mkombozi, mimi sasa ndio sura mpya. I mean, these politicians are taking us for a ride. Don't you think so?
I think so, na ndivyo nilikuwa nataka kuambia mwenzangu kuwa amesema ni juzi tu, that was the day before yesterday walipo launch, si ndio?
Tuesday.
Tuesday. Yeah. Lakini tulikuwa na mwaka mzima, mbona waka launch Tuesday na 25th ndo anniversary? Mbona wakui launch last month? Mbona wakui launch last year, a month after?
Or a month after.
Why was it so specific on a Tuesday on a 24th, while on a 25th Ndio kuna maandamano.
Kisha
The same day, the following day, wakaenda wakabeba maua vizuri sana, wakaenda wakaekelea maua, alafu baada ya hiyo wakaingia kwa magari zao, wakaenda kwa mahoteli za kifahari kwenda kutazama runinga.
Nilimwona kinara wa chama chako in the afternoon akiwa Karen.
Hoteli gani? Yes. Alikuwa anafuatilia masuala ya nini ya hii kufunga kwa station.
Acha nikuulize, ni sawa, alikuwa anafuatilia mambo
Wacha ni
Senator Orwoba, yes.
kidogo seneta, kidogo seneta. Kiongozi wake Kalonzo Musyoka alikuwa, wakaacha vijana wakiandamana, wakawacha pale kwa street. Kitu yenye walikuwa wameenda ni kucheka katika kaburi za majenzi waliofariki. Tunaona, tumesema hapo, umesema Matiang'i, time ya Matiang'i akiwa Interior CS, miili ilikuwa inapatikana, maandamano ilikuwa inaendelea. Tunakumbuka Baby Pendo alifariki lini? Tunakumbuka waliokuwa wanafariki kwa zile maandamano za miaka iliyopita. It was the same people, but nyani ni yule yule.
Mheshimiwa Orwoba, na swali hilo nitaomba ulijibu kuchukulia pale pale. Baadhi ya watu wanadhani kwamba nyinyi wanasiasa ni wale wale. Labda wewe hata ni mfano. Majuzi tu umekuwa ndani ya serikali, umekuwa ukiimba wimbo tofauti, japo labda wewe naweza nikakutetea kidogo, tulikuwa tunakuonaona kidogo hapa na pale ukikosoa serikali ambayo ulikuwa ndani yake, lakini baada ya kuvuka upande ule wa pili unaanza kugeuka kuwa mwanasiasa wa upinzani tena shupavu tu.
Unajua huwezi sema hivyo kwa sababu hata nyinyi mko kazini. Ukiwa kazini huwezi sema mahali ambapo umefanya kazi tangu let's say 2019 mpaka 2025, yale maneno ulikuwa ukisema 2019 ndio maneno unasema saizi. What people forget, siasa ni kazi. Unaelewa? Kama hii kazi yako. Ukija hapa kama intern, ukianza, labda ulikuja uko na ambitions, uko na nini, ukafika ukapata kumbe maneno ni hivi. Kumbe show haitakuwa ni mimi tu ninakuja nikipiga sarakasi yangu hapa. Kumbe lazima nifanye kazi na hawa na hawa. Una adjust, si ndio? Ukienda hapo mbele pia unaelewa hata kama uta adjust, kuna vitu ambavyo wewe kama mtu you are not willing to let go. Kuna wale ambao wako na misimamo such that unapata anaingia kwa hii kazi anashindwa, ama anasema mimi sitaki kufanya na hii kampuni, wacha nisonge. Ukimuuliza anakuambia hizi kampuni zote nimefanya nazo ni kwa sababu hizi kampuni hazipendi watoto na mimi ni mtu wa watoto. Unanielewa? Sasa siasa ni kazi pia. Wacha tuchukue mimi kama mfano. Mimi nimeanza siasa 2022 hii tu. Nilikuja kwanza kutoka Denmark nikaingia siasa 2020, 21, 22 nikaingia kampeni ya William Ruto. Nikiingia siasa nilikuwa nasema wanasiasa ni wajinga. Wanasiasa mimi nakwambia nataka niingie huko ndio nibadilishe siasa. Vitu mbili ambavyo nilijiambia. Ya kwanza, sitawahi kunyamazishwa. Hiyo nilijiambia nikiingia. Na nikajipa ahadi nikijiambia ni kuwa Gloria Orwoba, tunaingia siasa, tumeambiwa siasa ni chafu, siasa iko hivi hivi, lakini kitu moja ambayo mimi kama Gloria Orwoba hata nikiingia siasa nitashinda nikijikumbusha sitanyamazishwa. Na kama kuna mahali ambapo naweza kuongea niwe mtetezi ya wanawake, nitaongea hata kama itaniweka kwa shida. Na ukiangalia tangu nilipoanza siasa hata nikikuja katika mastesheni, that has not changed. In fact, kama kuna kitu moja wanashinda wakisema huo mama kuna kiherehere. Kitu ambayo wanaita kiherehere ni mimi nilisema sitabadilishwa, sitanyamazishwa. Niko na wenzangu ambao tuliingia siasa nao 2022 tulipoapishwa Septemba. Walikuwa kama mimi. Walipoingia pale waliingizwa baridi, wakawekwa vitisho, wakapata kumbe pale ndani kuna maneno mengi, kuna makatel, kuna nini, wakabadilika, wakasema wacha nifunge mdomo yangu, nikule mshahara yangu, ninyamaze.
Hajiongea mpaka leo. Mpaka leo hajaongea.
Mtu mpaka unaenda unamwambia, wewe tukiingia hapo ulisema utatetea wamama wajane. Na sasa unaona hii mswada inakuja, hii mswada inaangusha wamama wajane. Si uamke uongee. Anakuambia my friend, mimi sitaki kuletewa shida na chama. Wacha nifunge mdomo nifanye nini? Nikule mshahara.
Nikule mshahara.
Hapo ndio unaona watu wakisema huyu Orwoba ako na kiherehere. Kwa sababu mimi kwa akili yangu nasema ndio nimeingia siasa, ndio siasa ni chafu. Lakini pia kuna kitu moja ambayo nilijiahidi kama mimi Gloria Orwoba, nilisema sitanyamazishwa na nitatetea wamama, na kama nitapata opportunity ya kusema vitu havifai kuenda hivi, because that is how we are going to change this country. So kuna huwezi sema ati zile vitu nilikuwa nasema 2022 nimeimba the same song, kwa sababu kama tu kazi yoyote, hata dereva akianza kukua Uber driver, siku ya kwanza atatumia GPS, afuate mnamo turn left, turn right, turn, alafu Ikifika hapo mwezi wa kwanza, wa pili, aone, ah, hata hii GPS inanidanganya, inanipeleka a long way. Anaanza kuelewa, okay, hapa ninafanya hivi na hivi, anaanza kubadilika. Mbona tusemange wewe dereva umebadilika siku hizi unajua town, mbona hujui GPS?
Sasa tofauti
Tofauti hapa ni kama kazi,
Mheshimiwa Orwoba, tofauti ni kwamba hii ni kazi, lakini siasa tunazungumzia na in an ideal society we are talking about sera, msimamo, what do you believe in?
siasa pia. So that is what I'm saying.
Yes.
That is what I'm saying. Just like in a workplace. Kama hapa kuna watu ambao wataingia wakiwa Wakristo, wapate hapa maybe labda ni kwa mashetani, wabadilike, waingie hiyo cult. Na kuna mwingine ataingia aseme, "Ah, ah, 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 mimi hata kama niliapishwa niingie hapa bunge na mimi sitaacha Ukristo wangu."
Alafu kesho tena wageuke wa
So hiyo ndio tofauti ya wanasiasa. Na napenda kitu ambayo umesema. Mimi kama umenifuata tangu 2022, watu walikuwa wanasema huyu mama alikuwa anaingia studio kutukana Raila. Nataka uniambie ni wapi nimebadilika, kwa sababu mimi hiyo walikuwa wanasema kutukana Raila haikukuwa kumtukana, ilikuwa kuongea ukweli. That time nilikuwa nasema kuna watu ambayo I used to call them political conmen, any opportunity ya kuingia kwa serikali. Ni nini imebadilika?
Do you still think Raila is still a political conman?
What has changed? What I'm saying, what has changed? Mtu kama Raila, siasa yake ni moja. Siasa yake ni kumake sure chama yake will always be in government one way or another. That is what I was highlighting from 2020 to 2019, na saizi mahali tumefika, si Raila ako serikali. Kwa hivyo you understand, I was just speaking the truth.
Okay.
Yeah.
Kabla tuelekee mapumzikoni, nimlete Mambo na msikilizaji, ni kipindi cha Kenya Leo kila siku ya Alhamisi baada ya taarifa za saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30, japo leo tunakwenda hadi saa 3. Na studioni nina Gloria Orwoba ambaye ni seneta ambaye anasema yeye ni msema ukweli, na vilevile ninaye Felix Mambo.
Na
Felix Mambo ni kiongozi wa chama cha, I mean, kiongozi wa vijana katika chama cha Wiper chake Kalonzo Musyoka. Alafu ninaye Vincent Munyoki, sio Musyoka, Vincent Munyoki.
nina swali before uende kwa rafiki yetu pale.
Yes. Umegeuka kuwa host.
Swali moja tu
Amesema amekupa mara kadhaa, kwa hivyo maybe anajua.
kwa seneta wetu. Nikikumbuka vizuri, last year you are among the 9 senators who were appointed by our speaker Kingi to check on the affairs of Gen Z. Am I right?
No. First of all, how you know you are not right?
Yeah.
The Speaker of the Senate can never appoint me for anything.
I actually thought so.
Because I have been blacklisted ever since I even spoke against some of the things he was doing. So hapo already umekosea.
Kwa hivyo hilo swali
Jibu limejibiwa hiyo.
Hiyo swali lishaanguka. Na wacha nikuambie maneno ambayo iliendelea. Na by the way, kitu ambayo unafaa uelewe, the time when they were doing the committee, whatever, hiyo kitu ambayo walikuwa wanasema ad hoc committee ya kuangalia maneno ya Gen Z.
Ad hoc committee ya Gen Z. Yeah.
Unafaa uelewe pale ndani bunge huwezi kupewa ad hoc committee kama wewe si mtu wa praise and worship. So wale ambao wanaongeanga ukweli, it is very rare utawapata wamepewa nafasi ya kukuja katika kitu kama hiyo, ndio aende aseme ukweli, aseme hawa ambao waliua Gen Z, hebu tuwalete hapa na washtakiwe. So pale huwa sana sana any ad hoc committee, mimi nakuambia, wakitaka waseme vile wanataka. Nimekuwa bunge, I am telling you the truth. For you to be in an ad hoc committee, for you to be sent sijui to Tokyo to represent the same, lazima uwe praise and worship. That is why in the 2.5 years mimi nimekuwa pale, hata trip kuna mtu hata alisema, "Oh, wewe tunajua kazi yako ni kurandaranda nje." Mimi hiyo hata msiniweke. Mimi hata ndio nimesema mulete kwanza report ya wale watu kazi yao ni kupanda ndege na pesa ya taxpayers.
Ya umma. Okay, nije kwa Bwana Felix Mambo na nitamaliza na Munyoki kabla tuende mapumzikoni. Na ni swali ambalo nitaomba ulijibu tu kwa, and I know I'm asking a difficult question now that uko ndani ya chama cha Wiper. Unadhani kwamba vuguvugu hili la Gen Zs linahitajika kuweza kuchart a different path, politically speaking, nje ya Raila Odinga, nje ya William Ruto, nje ya Kalonzo Musyoka, nje ya Rigathi Gachagua and all those, I mean, nje ya Wetangula, Mudavadi and the whole team? Kuna haja kwamba the Gen Zs waweze kuchart a completely different path politically speaking? And I'm asking this kwa sababu nadhani kwamba leo mmekwenda kwa Orwoba, kesho nasikia broad based. Mnadhani kwamba mmekwenda kwa Munyoki, kesho mnasikia handshake. Unadhani kwamba wanahitaji kuweza kutoka kabisa katika group hii ya wanasiasa ambao tumewajua tangu miaka ile?
Ni kweli umeniahidi kwamba utanipa swali ambayo ni ngumu kidogo. So from this moment I think nitakuchukulia kwa makini sana. Niseme haya ni maswali ambayo umekuwa ukiyaona yakizungumziwa na baadhi ya viongozi ambao ni vijana. Ukiangalia kina Morara, Kina Maliba, watu kama hao. Hao ni watu tumefanya kazi nao. Ni kwamba kuna kitu kinaitwa intergenerational kind of conversation ambayo lazima tukuwe nayo. Na niseme wakati unasikiaga kuna maana vitu kinaitwa mentorship na vitu kama hizo, ni kwamba you cannot be mentored by someone of your age. Hiyo ni jambo wazi sana, sio? Kwamba vijana ambapo wanaongea tunataka tutembee safari yetu. Hata wao wanajua kuna mahali tunaweza fika na kuna mahali tunahitaji wakubwa zetu. Lakini kwamba wanasema kabla hatujafika mahali pa kuzungumzia, kwanza wacha tuondoe ule uchafu umekuwa kwa njia, sio? Kwa hiyo wakati huu ukifika, kama watahitaji mtu kama Kalonzo ama watahitaji Matiang'i ama watahitaji nani, I think itakuwa ni swala la kuzungumzia wakati huo. Lakini niseme I think mahali tumefika na kila Mkenya sasa ako makini sana, ni kwamba vijana katika hekima yao, katika masomo yao, katika udhaifu wao na ile shida wamepitia ndani ya nchi ya Kenya chini ya uongozi wa Rais William Ruto, ni kwamba they are very careful. Na hiyo nataka uchukue kwa umakini. Vijana they are very careful. Nataka nakupatia mfano. Katika ile protest zilifanyika mwaka uliopita, kuna watu walitaka kuchukua umaarufu ndani ya hizo protest. Na vijana walikuwa wanawafukuza, wanawaambia wewe toka hapo, wewe si mwenzetu. Kwa sababu ya nini? Wanataka kwanza wapewe time, wa reflect, wajue ni nini wanataka. Kwa hiyo ndio sababu mara kwa mara walikuwa wanasema wacheni kutuharakisha, wacheni kutuuliza ati after nani ameenda Ruto so what. Kwa hiyo kuna hiyo narrative ilikuwa imeanza kupandwa ati Raila Ruto akienda so what. Vijana ni kwamba hawataki kuharakishwa katika masuala ambayo wanataka yaangaziwe. Kwa hivyo tuwapatie vijana nafasi, lakini ile kitu najua ndani ya roho yangu niko na good conviction ni kwamba kama watahitaji kiongozi ambao amekuwa kwa uongozi, lazima approve beyond any reasonable doubt kwamba yeye si mwizi, yeye si muuaji, yeye hana haja na rasilimali ya watu kwenda kutapeli watu huko. Na ndio sababu nasema mimi, na ndio sababu mimi hutetea Kalonzo wazi kwamba leo hii ukiangalia wale viongozi wote wako pale, na sijui kwa nini mwenzangu anataka kufanya mzaa. Ukiangalia viongozi wako Kenya saa hii wote, ule mtu ana kasoro.
Mbona unasema anafanya mzaha?
Ule mtu ana kasoro sahihi, wale wako pale wote.
Yes.
Na alizungumzia kuna wale wanasema oh Matiang'i, mimi na viongozi wote mimi nawatambua kwa sababu sisi pia vijana tunataka tukue viongozi kesho. Kwa hivyo tunawapatia heshima, lakini kuwapatia heshima imaanishi tusikue uangalifu wale mambo ambao walifanya. Kwa hivyo ndio sababu mara kwa mara watu wakiongea, viongozi wakiongea, vijana wakiongea, kuna watu wanatajwa baadhi ya viongozi na wawili wanatajwa zaidi. Angalia Kalonzo Musyoka, historia yake. Umeona jana kuna baadhi ya viongozi waliotokea kwa maandamano, lakini hawakufukuzwa na vijana. Kwa nini? Kwa sababu wanaongea yale masuala, wanaongea ile language ambayo vijana wanaongea. Angalia mtu kama Babu Owino, nikimalizia, angalia mtu kama Babu Owino, angalia Maraga, angalia Kalonzo, hawakufukuzwa na vijana. Ambia wenzako hao wengine wenzake wale watokee, utasikia yaliyojiri.
Na ningependa kuchangia hapo niseme, unajua tangu maandamano ianze hata mwaka uliopita, Gen Z walishinda wakisema na nyinyi wanasiasa tusiwaone hapa, kwa sababu hii maandamano si ya wanasiasa.
Yes.
Mimi nilipoongelesha viongozi wengine ambao wako katika hii nchi kando kando, Daktari Fred Matiang'i, nikamwongelesha pia His Excellency Rigathi Gachagua, and my opinion which I thought was unsolicited, haikuwa imeitishwa, lakini nikasema, you know, Your Excellency, vijana wamesema maandamano si ya wanasiasa.
Ya vijana.
Na mimi nikawaambia, mimi ningekuwa nyinyi mukae kando, kwa sababu vijana wenyewe wamekuwa wakisema hatutaki wanasiasa kwa maandamano. Kwa hivyo tena iwezi kuwa mnaamka mnasema wapi wale wanasiasa. Vijana wenyewe walisema hatutaki, msikuje kufanya siasa na maandamano.
Hawatahitaji hapo.
Na wenyewe wakasema hatutaki kuona wanasiasa. Mimi niko katika mtandao. Kwanza kuna mtandao wengine wananitukana sana mpaka nimezoea. Saa zingine nikiamka nipate sijatukana nasikia ni kama aya, hata sisikii vizuri, nasikia ni kama simunitukane kidogo hata msikue mmenisahau.
Unashinda siku gani?
Katika hiyo mtandao X walisema we don't want to see politicians. Msikuja hapa kujifanya, because according to Gen Z, na hiyo ni unajua everyone has their opinion, na kila mtu akiona ni kama labda hao wanakuja lakini hatuoni kama wako na sisi, labda wanataka kufanya siasa yao, then it's better you keep off na uwape hiyo opportunity Ya kufanya maandamano yao ambaye haina wanasiasa. Unanielewa? Kwa hivyo mimi hapo kusema kuna vile ambavyo huyu amesema aliona Kalonzo aleka maua alafu akaenda Karen kunywa chai. Si ndio? Sasa unajua kama angekuja wangesema hajakuja. Lakini pia ni wale tu bado walisema hatutaki kuona wanasiasa. So saa zingine inakuwa kama mwanasiasa inakuwa ngumu kwa sababu mimi by the way nilipoulizwa na hao leaders na wale ambao niliongelesha Gachagua na nikamwambia Gen Z hawataki wanasiasa.
A tricky balance.
Yeah, I think you better keep off. Matiang'i nikamwambia Gen Z hawataki wanasiasa. Usijaribu kwenda huko kwa sababu ile ni hiyo kitu ni wa Kenya, our young Kenyans who by the way I'm very proud of. Mimi wale vijana nilikuwa naangalia nasema hao ndio wale watakomboa hii nchi, itakombolewa na hao vijana. Unanielewa? Hao walisema wacha sisi tuende tupigane na hatutaki kuona watu wamekuja hapa ati mnajitokeza ndio uonekane, oh, wewe you are better senator than the other senator, ukuje kutafuta kura na kuuza sera. Kutafuta kura na kuuza sera mahali ambapo watu wako maombolezi haji. Ndio ukaona wanasiasa wengi haswa wale at those principles wengine wakaelewa ya kuwa Gen Z wamesema hii kitu ni yetu, msijaribu kuleta siasa.
Nitamuuliza mwenyewe swali moja na utalijibu in 1 minute ndio tuelekee mapumzikoni. Ametaja praise and worship na kila wageni ambao unakuwa nao hapa katika studio hizi, labda niwaibie, niwaambie kitu ambacho sifai kuwaambia. Wengi wao huwa sio wa Kenya Kwanza. Wa Kenya Kwanza huwa ukimwalika lazima yeye ana dodge dodge.
Kwa sababu ni ngumu.
Kujibu kutetea serikali bwana.
Si maneno na kutetea serikali. By the way, hata heri yao wanakataa kuja. Kwa sababu mtu akikataa kukuja ameelewa ya kuwa hakuna haja ya kuja studio ya kudanganya ya kuwa diaspora jobs is working. Na yeye mwenyewe anajua ile kitu ni scam. Unaelewa? Kwa hivyo mtu akikwambia just heshimu, wacha nisikuje, ni kwa sababu anajua hataki kukuja
Hata atakuweka kwa utata pia wewe mwenyewe.
Kudanganya.
kudanganya.
Nikuulize swali, wakati tunazungumzia praise and worship, wakati tunazungumzia anavyosema Mheshimiwa Orwoba pamoja na rafiki yangu Mambo kwamba baadhi ya wanasiasa ni waongo na ni wa praise and worship, kwamba maamuzi mengi yanayofanywa katika taasisi zetu muhimu ambazo zinafaa kuwa huru yanafanyikia Ikulu, na hili nimelisikia mara nyingi sana. Bwana Munyoki, unadhani nani anafaa kulaumiwa kama sio mpiga kura? Kwa sababu baadhi ya hawa ambao tunawaita leo praise and worship, baadhi ya hawa ambao tunasema must go, ni sisi tulipanga foleni tukawapigia kura, awe mbunge awe seneta. Na kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza, unatarajia nini kutoka kwa bunge ambalo mtu bla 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 bla, kwa mfano ni mbunge, sitaki kutaja majina. What do you expect from such a parliament when person X, for example, and I know you already have a name, hata Mheshimiwa Orwoba, what do you expect wakati baadhi ya watu ambao tunawatuma bungeni tunawatuma bungeni? Tatizo ni sisi wapiga kura. Bwana Munyoki.
Nilipokuwa hapa last time nilikuambia kuwa tatizo ni sisi wapiga kura. Wapiga kura tunadanganywa haraka. Tunachochewa na tunapiga kura kulingana na emotions. Niliona mcheshi mmoja akisema kuwa Wakenya tunakuanga tuna making decisions mingi sana na emotions. Hatu take time kuangalia na kukagua kitu. Tunadanganyiliwa. Unaona mtu anajifanya mzuri, unaona mtu anajifanya kuwa mwema, unaona mtu akona uongo mingi ndani yake, akona anajifanya the best of the best, but ukweli nyani ni yule yule. Nilikuwa uliniuliza swali hapa ukaniambia saa hii tuona rafiki yetu Matiang'i presidential candidate akicondemn killing, yet a few years back alikuwa papo hapo. Tunaona another principal, His Excellency Gachagua, saa hii anakuwa truthful man, ana condemn a lot, yet less than a year ago or more than a year, that is 2 years ago, alikuwa hapo hapo kwa hiyo the same same
Rigathi Gachagua. I remember I saw a quote akisema kwamba wakati unajitokeza mitaani kukabiliana na polisi, do you expect them to kiss you?
5 am, 5 am alikuwa anatoka.
No, wacha amalize, wacha amalize.
Goja, goja seneta, goja seneta, goja seneta.
No, nataka kuchangia hapo.
Sawa, sawa.
5 am alikuwa anatoka asubuhi mapema sana kuja kukabiliana. Unakumbuka the havoc which happened there, the anarchy which happened kwa Kenyatta, kwa shamba la Kenyatta. It is still fresh in our memories, and the same people right now are condemning. Nimesikia senator akituambia hapa kuwa aliwa advice wakasema maandamano ni ya Gen Z, yet A few weeks ago, a few days ago, the same principle walikuwa wanasema ni lazima kukuwe na maandamano, ni lazima tukue kwa maandamano, tutakuwa
And that one will take me to the other point ambayo tutarudi nayo.
na holiday.
Shikilia tu hapo. Tutarudi na hiyo point. Wabunge leo katika bunge la kitaifa wanadhani kwamba maandamano haya yanafadhiliwa. Kuna watu ambao wanasafirisha watu kutoka maeneo mengine kuwaleta hapa jijini Nairobi. Tutakuwa tunazungumzia maandamano haya na nitakuwa nawauliza gentlemen and lady, is there a better way ya kuprotest? Is there a better way? Nilimsikia kiongozi wa chama cha ODM jana akisema kwamba maandamano yanafaa mpange na polisi, tutatoka point A tutakwenda point B. That coming from Raila Odinga is a little bit surprising. But anyway, tutakuwa tunazungumzia hayo muda mchache kutoka sasa. Kipindi cha Kenya Leo kila siku ya Alhamisi baada ya taarifa zetu za saa 1, kumaanisha mwendo wa saa 1 na dakika 20 hivi hadi mwendo wa saa 3, saa 3 pale. Ninaye Gloria Orwoba ambaye ni seneta maalum yupo hapa studioni. Ninaye vilevile Felix Mambo. Felix Mambo ni kiongozi wa vijana chama cha Wiper. Vincent Munyoki vilevile yupo studioni. Huyu ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Naomba jamani, tuelekee mapumzikoni, kisha tutakuwa narejea kuweza kuzungumzia masuala mengi tu mengineyo, lakini zaidi kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kufanyika hapo jana. Shukran kwa kusikiliza, endelea kusikiliza.
Miaka mingi Wakenya wamekuwa wakitafuta uongozi utakaoleta sura mpya nchini. Sura ya mwanzo ni Kenya Leo.
Sasa ukazungumza na Mheshimiwa Gloria Orwoba ukamuuliza, hivi mbona wanasiasa jamani leo wanasema hili kesho wanasema lile? Anakuambia eti siasa ni kama kazi. Eti mimi nilikuwa intern, sijui sasa hivi mimi sio intern tena.
Ukuelewa hiyo venye
No, nimeelewa. Nimeelewa kwamba kuna baadhi ya mambo unayasema say 2 years ago, and maybe you either you mature or you get another job or something happens, right? That's what you meant, sio?
No, yani vile ambavyo kabla hujaingia studio unasema watu hakuna kitu walifanya, mimi ningekuwa huko, alafu ukifika unaona kwanza hii studio iko na baridi aje, unashindwa kuongea.
Exactly. Yes. Sasa unadhani tatizo ni hatuna vyama vya kisiasa vyenye misimamo?
Wacha niseme kitu hapa.
Kwa sababu katika baadhi ya mataifa kwa mfano, and I don't know why Kenyans huwa tunapenda kujilinganisha na Marekani, utasikia Democrats and Republicans. Of course there are areas, there are areas wanashirikiana, lakini hapa kwetu leo mimi ni Mdemocrat, miaka miwili ijayo mimi ni Mrepublican, wakati ule mwingine.
Msimamo ni ule moja. Hapana, huyo ni mkora, huyo ni mkora, huyo si Democrat alafu mnini, huyo ni mkora, kwa sababu wewe kama ni mtu ambaye una mimi sitetei mtu, nasema
Hapa Radio Maisha. Asante, naomba
Dalmas, niko na
mbona yule amefanikiwa,
tupokee
swali
mbona yule
simu za
hapana.
mzuri, mbona yule ameripoti, hata kama si mzuri.
Hakuna uzuri kwa hapo seneta, hakuna uzuri kwa hapo.
So hata nikuulize sasa, mimi nafaa ni resign?
Niko na swali, wewe ukiwa kwa wewe ni
haya
Mimi nafaa ni resign?
mwanamke,
Haya, sawa.
haya, Mheshimiwa Munyoki, naomba tutulie.
Nauliza swali, nauliza swali.
Msikilizaji,
No, wacha tuulize Munyoki.
hapana, hapana mheshimiwa.
0719012700, 0719012700. Naomba msikilizaji uweze kuzungumza nasi pale ulipo, hali namna gani, shughuli vipi?
Mtoe wazuri mwache wabaya.
Na bila shaka
Mtoe wazuri mwache wabaya.
kuna bingwa fulani hapa, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa anachangia mada ambayo nataka tuigusie kidogo kabla tuweze kumaliza kipindi. Anasema sikubaliani na baadhi ya wanasiasa wanaoegemea upande wa serikali kuwa maandamano ya jana yalipangwa na mrengo wa upinzani. Ni njia rahisi ya kutoroka majukumu. Serikali yapaswa kuangalia kwa kina chanzo cha misukosuko hii hasa miongoni mwa vijana. Nianze na Bwana Munyoki kabla tupokee simu za msikilizaji. What happened yesterday?
Yes.
Kilichofanyika jana yalikuwa ni maandamano, yalikuwa ni makabiliano? Kwa tathmini yako, what happened yesterday na nani anafaa kulaumiwa?
What happened yesterday is one of the worst mistakes ishaifanyika Kenya. Jana ilikuwa wizi, ilikuwa uporaji, maandamano, kulikuwa vita, kulikuwa kifo. Ilikuwa mistake kubwa sana hii nchi ishaifanyika. Tukisema Gen Z wanaandamana, uliangalia maandamano ya last year za kwanza, hakukuwa na vurugu. Gen Z walikuwa pale for vibes and inshallah, kwenda kusema tuna reject finance bill na raha mingi sana, unanielewa? Jana tumeona uporaji mingi sana katika nchi ya kwetu. Tumeona watu wakienda kuingia mpaka kwa police station. Nikiongelelea pale Machakos kwa mwenzangu pale Matuu, watu wawili walifariki wakienda katika police station. Hiyo kweli ni Gen Z kweli? Watu waliokuwa naiba Wanapora mali ya watu. Hao ni Gen Z kweli? Jana usiku mimi naweza toa ushuhuda, hata si usiku, saa 11, saa 10 pale bypass, Eastern Bypass, kulikuwa na magaidi wameweka mawe kwa barabara. Ukipita hapo, mimi nilikuwa na kagari kangu kadogo, unapita hapo natoa shilingi 200, naenda pale mbele natoa shilingi 200 tena, naambiwa siwezi pita hapa kama sijalipa hiyo ushuru.
Nani alaumiwe kutokana na matukio ya jana? Ni serikali?
Lazima
Ni Gachagua? Kwa sababu baadhi tayari wananyoshea kidole cha lawama baadhi ya wanasiasa, wanasema kiongozi wa chama cha DCP alikodisha sijui baadhi ya wanasiasa akawapatia pesa za kufadhili vurugu za jana. Wengine wanalaumu wahuni tu wa kawaida kwamba ama kulikuwa na nani anafaa kulaumiwa?
Hapa tunalaumu watu wengi sana. Kia kwanza lazima tulaumu serikali, kwa sababu pale tukiangalia usalama kama ingekuwa vizuri sana, kama hii ni maandamano ilikuwa imepatiwa ile what is supposed to be given, all is supposed to be given, it would have been fine. Wale walio mobilize juu au watu wauni wamemobiliziwa kuje, wauni hawajajileta pale, hawajaacha kazi zao pale, wamemobiliziwa kuje. Wauni ukiona wakiwa na mpaka the guts ya kuniambia lazima nitoe pesa before nipite barabara zote, watu wanajua mimi nilitoa, sikuwa na njia nyingine.
Na ulitoa? Haukuwa na njia nyingine?
Nitafanya nini? Nitafanya nini? Na lazima nifike penye nilikuwa naenda. Nitafanya nini?
Dalmas, acha
Unaona?
Yes.
niingilie hapo niseme kuna swali umemuuliza kwamba ni nani wa kulaumiwa na ni wapi tumeanguka. Nataka nikupatie maswali points 5 in a point form.
Kwa ufupi.
Kwa ufupi sana niseme kwa nini tumefika mahali tulipo sasa hivi. Ya kwanza ni failure ya serikali kusikiza vijana kwa wakati unaofaa. Ukiangalia mambo ambayo vijana wanaongelelea, wakati serikali ilianza vijana walianza kuongea, serikali iliwa dismiss. Akasema nyinyi mmelipwa sijui nini, na hiyo ndio swala ambayo hata leo limeibuka kwamba hii imelipwa, hii imefanya nini. Ukiona mara kwa mara viongozi ambao wamejawa na excuses, mara mingi mwisho wao unakuwa kuanguka. Hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, vijana walikuwa wameuliza ni ile inaitwa transparency, mambo ya public debt, mambo ya vile serikali inatumia pesa, mpaka wa leo haijajibiwa. Na hapo ndio swali amesema, vijana wengi walikuwa wanaenda polisi kuangalia, kuingia polisi sijui nini nini. Ungejiuliza kwa nini vijana waende polisi na pale hakuna mikate, hakuna unga, wanaendea nini? Ni kwa nini wanaendea ile inaitwa kuna jambo imekuwa ikifanyika sana, ile inaitwa ignorance na arrogance.
Wanaendea nini?
Polisi wakati vijana wanaanza kuuliza maswali, polisi ndio wanatumika kuwajibu, na wanajibu kwa ile njia ambayo haifai. Wakienda kuuliza maswali wanawarushia tear gas. Wakienda kuuliza haki zao ziko wapi, wanawapiga risasi. Ndio sababu unaona leo jioni umeona wananchi wameenda pale bali kuitwa OTC kuuliza ni nini inafungiwa hapa. Kwa sababu kulikuwa na report kwamba kuna mili,
Kuna miili.
Kuna mili, yes.
kuna watu wameuliwa na wako pale. Vile vile mimi niko na ushuhuda kama mimi nimezaliwa Matuu, mimi nimetoka Yatta kuzaliwa na kuishi na kusoma. Naweza kuambia ile kitu imehappen Matuu. Ile police station ya Matuu, na nataka kulinganisha hiyo swala na ile imehappen Kitui. Vijana sasa hivi wanakerwa na any institution ambayo inatumika kuleta impunity. Hiyo ndio inawa irritate sana, inawa irritate zaidi. Kwamba au polisi kama ni umeona polisi kama mali kama Meru, polisi anasindikisha protesters bila shida yote. Matuu kuna historia kwamba vijana wamekuwa wakipelekwa pale, wengine wanaumizwa, wengine wanadhulumiwa na hakuna mtu ashi address hii issue. So that's why vijana waliona kama hii ni wakati mwafaka kwenda pale kuwaambia siku yenu imefika. Na mimi sina shida na hiyo vijana kwenda kumkumbusha polisi kwamba mnafaa kuwajibika.
Soko, niko na swali.
Mimi sina shida. Wacha nikwambie.
Wakikufa wawili hauna shida, wenzako wakikufa hauna shida, wenzako
Wacha niseme, and I wish to be very cloud. No.
Ningetaka ku
wakikufa.
Allow me to finish, eh?
win.
Allow me to finish, eh?
Wacha malize, wacha tu amalize.
Allow me to finish.
Munyoki.
Leo ile kitu imehappen sasa this jioni kumekuwa na maandamano pale OTC. Sawa sawa. Accountability is a very important aspect of governance. Sawa sawa. Hakuna mtu mpaka kutoka jana umeona Murkomen anatembea huko na suti town yote na tumbo mbele akisema tunataka ku account vile mali imeharibika kutoka asubuhi mpaka saa hii.
Bwana mambo, kila mtu hutembea na tumbo mbele tu.
Na wacha nimalizie tu, Niseme kitu ya kwanza angefanya kwamba kulikuwa na hiyo issue kutoka asubuhi. Watu wamekuwa wakiteta wakisema tunataka kufunguliwa pale kwa sababu tulisikia risasi ndani. Risasi mingi ndani, si nje. Na hakuna mtu alienda pale. So kitu ya kwanza angefanya ni kwenda pale kusikiza sauti yao.
Ya wananchi. Na hiyo ndio sababu watu wa Kenya wanakereka zaidi, kwa sababu viongozi, serikali, polisi hawasikizi mambo ambayo ndio sababu tumefika kama nchi imefika.
Nimlete Mheshimiwa Orwoba kwa sababu muda wetu umeyoyoma sana. Mheshimiwa Orwoba, swali lilo hilo, baadhi ya taarifa ambazo nimekuwa nikizipata, kuna jisiwa kwa wanawake, kubakwa, uporaji mali, masuala ya wengine, biashara kuharibiwa, of course taasisi mbalimbali, of course mauaji, labda ndio kuu zaidi la kwanza hilo, majeruhi chungu nzima. Tumefikaje hapa? Nani anafaa kulaumiwa kutokana na picha hizi?
Unajua kumekuwa na, naweza kusema, sitaki kusema kwa njia ya kutukana mtu ama institution, lakini kumekuwa na ujinga nyingi mahali ambapo kitu ikifanyika it is easy kusema ni huyu mwanasiasa amepanga. Ni rahisi tu kusema unajua hata Gachagua ndo amepanga hiyo kitu. Kama unataka kuniambia wale vijana wote tuliona sisi, wale ambao tulikuwa tunatazama runinga na wale ambao tulikuwa ground, kama unataka kuniambia hao vijana wote walipangwa na Gachagua, unajaribu kusema nini?
In their millions.
In their millions. Unajaribu kutuambia nini? Unajaribu kutuambia wewe kama rais wa hii nchi umekaa mahali kuna mtu anaweza kupanga vijana millions wakuje kwa street. Hiyo pia kwanza, kitu ya kwanza umetukana hao vijana. Umesema kuwa Gen Z hawana akili zao. Umesema kuwa wale wa vijana wote ambao walikuwa wamefiwa familia zao, kama ni ndugu zao na dada zao wamekufa, tunaenda maombolezi, umewatukana kuambia nyinyi wajinga sana, hata hamwezi enda maombolezi kivyenu, lazima mpangwe na Gachagua. Ni ujinga. Na unajua ujinga kama hiyo ndio tunafaa kukataa, kwa sababu kwanza tu kusema hii ilipangwa na Gachagua, my friend, kama serikali wewe hata ufai kutuambia ilipangwa na nani. Ndio ifike mahali ipangwe na mtu, umekuwa ukifanya nini kama serikali? Kitu ya kwanza.
Okay, good question.
Kuna vitengo vya NIS.
Hiyo ndio kitu ya kwanza, kwa sababu wewe uko na polisi, uko na military, uko na all the instruments of power, uko na information, uko mpaka na madrone. Safaricom inafanya kazi na nyinyi, nasikia siku hizi, siko sure. So uko na kila kitu ambayo unaweza kuambiwa aya ya Orwoba anapanga vitu. Kabla hata Orwoba hajapanga hizo vitu ulisimamisha.
Unafumaniwa.
Lakini hiyo kitu haikupangwa na mtu yote, haikupangwa na mwanasiasa yoyote. Wakenya mahali wamefika, whether you like to hear it or you don't want to hear it, Wakenya wamechoka. Wamechoka. Na mtu yoyote ambaye anaenda kukuambia oh, Your Excellency, Wakenya wamechoka, mnawakorofisha. Mtu yoyote amefungua mdomo kuongea, amekorofishwa.
Okay.
Kwa hivyo kitu ambayo unasikia watu wakikuambia imepangwa na mwanasiasa ni kwa sababu hataki kujikalisha chini aseme Wakenya wametoka in numbers. Ni nini imefanya hawa Wakenya watoke? Niweze kurekebisha, niweze kuongea, kama ni apology niweze kusema, si ati kama nimekukosea niweze kusema yenyewe nimeona nimekukosea na tuende mbele tufanye hivi na hivi.
Okay.
Maneno kama hiyo ni ndio maana tunasema let us be honest with each other.
Okay. 0719012700 simu kama nne hivi haraka haraka. Jamani, unasemaje? Una swali, una maoni, una mchango wote ule kwa wageni wetu hapa studioni? Naona kuna mmoja hapa upande wa Facebook anasema nimelalia upande wa Munyoki. Eti nimelalia upande wa yule jamaa wa UDA. Ni kama leo wamesema officially wewe ni mtu wa UDA.
Oh, huyu ni mtu wa UDA.
Mimi si mtu wa UDA.
Hata sijamtambua kama ni wa chama yangu.
Wamesema. Acha tupokee simu hapa.
Sijatambua kama ni mwanachama wa chama yangu.
Hello msikilizaji, vipi? Yes, karibu. Kidogo tumeweza kumpoteza yule. Acha tupokee hii hapa. Hello.
Dalmas,
Yes, karibu.
ujambo?
Sijambo, karibu sana.
Mheshimiwa Gloria Orwoba na Kibono.
Yupo hapa studioni.
Huyu ni Pastor Kitangboy Clean kutoka Banana. Mimi Mheshimiwa Gloria, nataka nikuulize tu swali moja. Sasa hivi wewe ungekuwa mshauri wa Rais William Ruto, mshauri wa karibu, umeona jinsi hali imekuwa nchini Kenya, maandamano, vijana wameuliwa, majeruhi ni wengi, uporaji wa mali, barabara zimeharibiwa. Ungekuwa mshauri wake, ni ushauri upi ungempa? Ungempa ushauri upi kama rais wa taifa?
Asante.
Kama
Shukran. Shukran, swali lako limeeleweka hilo. Hello.
Hello, mambo vipi?
Yes, karibu. Jina lako nani, unasemaje?
Mi naitwa Alex Ombaba. Natoka sehemu za Nyaikuro.
Yes.
Kitu yenye ningependa kusema, Hii maandamano vile imekuwa, si ati ni mtu alipanga. Juu ukiona vile mheshimiwa ameweka hiyo statement, amesema ati mtu anakaa chini anafikiria ati ni mtu amepanga hao watu mamilioni ya wa vijana, alafu
Kidogo nimekupoteza lakini tumekuelewa. Sema haya haijapangwa haya maandamano. Hello, Radio Maisha hapa.
Radio Maisha.
Yes, unaitwa nani, uko wapi na unasemaje?
Mimi naitwa Nation kutoka Migori. Mimi pia ningependa kuuliza tu swali moja. Ningependa kuuliza hivi, hawa pamoja na serikali, kwa nini hawawezi kukaa chini alafu kwenye meza moja wajadili mambo ambayo ni tata ambayo wanaweza kusuluhisha kupitia kwa mazungumzo au dialogue, ambapo wanaweza kupata suluhu kuliko mambo ya maandamano.
Okay, asante, shukran. Wacha nipokee simu nyingine labda ya mwisho hapa. Hello, Radio Maisha.
Yes, Radio Maisha, unaongea na Kevin kutoka Laikipia.
Yes, karibu, unasemaje?
Okay, kwa siku ya leo nasema au viongozi wote wako hapo, nasikia kila mtu anatetea mtu wake. For once nianze na uongozi. Kama mimi naongea kama Gen Z. Kitu ya kwanza mimi ningeweka Ndindi Nyoro kama president, Babu Owino kama mdogo wake. Kenye they are not expecting, because hao viongozi wamekuwa kutupanga tu. It is high time na sisi tuwapange. Kitu
Okay. Asante Konradhi, nimekuondoa kabla umalize, japo tumekuelewa. Nitakuwa natoa nafasi dakika moja moja kwa kila mheshimiwa kujibu swali na vile vile kutoa parting shot, kwa sababu naona tuna dakika 2. Lakini upande wa Facebook, Lazaro Paswa Ole Tutayo kutoka Nandi Hills anasema anasikiliza. Levi mmoja kutoka Busia Obekai anasema watching live. Alafu Sylvester Osoro kutoka anasema Ruto one term. Okay. Alafu Levi mmoja anasema anasikiliza. Alex Waithaka anasema feelings nazo. Alafu huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa David Nakitare anasema Mombasa Likoni, Kona Police tuko mbele pamoja. Ndivyo anavyosema. Gentlemen and our honorable senator, naomba tuhitimishe kipindi hiki. Kwa hivyo nitatoa dakika labda moja moja kwa ufupi tu. Mheshimiwa Munyoki, nianze nawe.
Asante sana. Kwanza nataka nikukosoe, mimi si wa chama cha UDA.
Si mimi, ni msikilizaji amesema. Sawa, lakini Okay.
To put it straight. Mimi si mwenzake seneta hapa. Mimi sio mwenzake. Kwanza tunasema, nataka niseme alivyosema mwenzetu pale kuwa tunataka ile tunayoita intergenerational talk and a government whereby, a situation whereby all generations come together and have a conversation the way it is supposed to be. Because kama the young people, there are some things we want, there are some things we are asking for. Kuna vitu tunazozipigania na hizo vitu hatuwezi zipata kama hakuja kuwa na mazungumzo. Mazungumzo yenye itakuwa tu kwa karatasi. Mazungumzo yenye itanakiliwa na kutakuwa na action taken.
Okay.
The main point, action taken.
Okay.
Alafu kwa wanasiasa, tuache kuwa leo ni hii, kesho ni hii, kesho ile ingine ni ile, kesho ile ingine ni ile. Hata hapa seneta wetu, yeye ni mwanamke na anapiganianga sana gender based violence, na anatuambianga tusikae kwa ndoa yenye inapiganwa, tujue the time for a divorce and a time to get out. Sinasikitisha sana seneta akiniambia hiyo wakati angekuwa anaweza toka katika government, Gachagua angekuwa anaweza jiuzulu. Inanisikitisha sana.
Okay.
Asante.
Bwana Mambo, ni muhimu kuclarify, anamaanisha unapigana dhidi ya. Unajua amesema unapigania gender based violence. Bwana Mambo, tukimaliza.
Niseme ni asante sana nimekuwa hapa leo, na niseme vile vile kwa viongozi tufungue masikio, tukue alert, tukue very keen, tusikie sauti ambayo vijana wanatoa. Na kwa viongozi na polisi, katiba yetu article 26, I mean, 26, 34 na 37 tuzifuate sana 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 huu msimu wa maandamano na vitu kama hizo. Ndio mambo ambayo tunashuhudia, ikuwe ni mambo yamepitwa na wakati. Tufuate sheria, katiba ambayo tulijipatia sisi wenyewe. Kwa vijana wangu, vijana wenzangu, mahali ulipo, Shida ambayo part of the problems we have ni sisi. Kwa hivyo tuwajibike, tuweke viongozi ambao wanafaa.
Okay.
Asante.
Mheshimiwa Gloria Orwoba.
Yeah, kuna yule ameuliza swali ambayo ni ushauri gani ningempa rais kama bado tungekuwa karibu vile ambavyo tulikuwa hapo awali. Ushauri bado ni ile tu moja. Huwa nilikuwa namwambia hao vijana wanakuzingira, wanakupotosha. Na hao vijana ndio wanakufanya ujipige kifua. Badala utoke nje kuomboleza na Wakenya, unatoka kujipiga kifua kusema wewe una support polisi waendelee na mambo ya brutality. Kwa hivyo ushauri yangu ingesimama tu ile. Wale vijana waeke kando ndio uweze kutumia ile akili ambayo tulikuona nayo pale tukikutafutia kura. Hiyo akili ndio Wakenya walikuweka pale ndani uweze kufanya kazi ambayo Wakenya walikuwa na expect ufanye. Na mwisho kabisa ningesema hivi, only a fool does not change their mind. Vile ambavyo huyu amesema, huwezi kaa kwa ndoa ambayo haikufai. Huwezi kaa kwa ndoa ambayo unachapwa. Kwa hivyo kusema ati you have suddenly become so clever is not the story. The story is we are happy if you think it's sudden. We are happy that hata sasa umefunguka kichwa, ukaona kuwa Gen Z walikuwa wanasema ukweli, ukaona kuwa kuna maneno ambayo hayaendi vizuri, na sasa umesema utasimama na ukweli.
Aha.
And that is what a lot of leaders are now doing.
Okay.
Yes.
Okay. Kuna msikilizaji mmoja hapa ambaye amekuwa so unkind kwa moderator kwangu bwana. Anasema at some point I didn't protect Mheshimiwa Orwoba.
Kabisa. You need to be protected.
She's safe.
You need to be protected.
She's safe. She's safe by the way.
Lakini mwambie asi niko sawa.
Ndani yetu yako sawa kabisa.
Unajua mimi napigana. Mimi wanajua mimi.
Lakini vile vile kuna shida tujasema, lakini niwasherekea.
Tumalizie hapo.
Nasema niwasherekea KTN na Radio Maisha pia
Tumalizie hapo. Oh, asante,
Kabisa
kwa msimamo
asante.
kabisa kwa msimamo
wenu jana pia.
Asante.
wenu.
Asante.
By the way, stood out.
Yeah.
Okay.
Tunawasherekea sana na naomba Wakenya pia muangalie watu ambao wanasimama na nyinyi. Asante sana.
Nasikia kule nje mnasema tuna inject.
Hiyo si paid promotion by the way.
Mna inject.
Asante. Eti kule nje mnasema tuna inject.
Mnaongea ukweli.
Ah, by the way, you're doing the Lord's work.
Tuachie hapo.
Asante.
Asante msikilizaji, bila shaka ni wageni ambao nimekuwa nao hapa studioni. Nimekuwa naye Seneta Gloria Orwoba ambaye ni seneta maalum. Shukran mheshimiwa kutenga nafasi kuwa nasi.
Asante.
Nimekuwa naye vilevile Felix Mambo ambaye ni kijana kiongozi wa vijana ndani ya chama cha Wiper, na nimekuwa naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Vincent Munyoki. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Kenya Leo is taking a break till next week Thursday. Ilivyo desturi, baada ya taarifa za saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30, lakini leo tumekwenda hadi saa 3 kwa sababu ya matangazo ya mpira. Naingia sasa Walter Kinjo kukupasha upeo wa Radio Maisha mwendo wa saa 3. Shukran. Naitwa Dalmas Sakali kwa niaba ya rafiki yangu Solomon Zuli ambaye leo hajakuwepo. Kwa heri. And by the way, Solomon Zuli, happy birthday. Shukran, kwa heri.